Akizungumzia tukio hilo ambalo limetokea katika mtaa wa Forest Mpya jijini Mbeya, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ulrich Matei anasema
Ni kwamba marehemu Samson huyu, lakini akiwa pamoja na mke wake, walikuwa wanafanya kazi kwa marehemu Jaji Mira. Wakiwa wanafanya kazi huyu baba tangu mwaka 2009, ni msimamizi wa nyumbani. Akiwa pale, inasadikiwa mtuhumiwa mmoja anaitwa Musa akishirikiana na wenzake ambao bado tunawafuatilia, alienda kutengeneza genge la vijana, wakaenda wakamshambulia marehemu huyu Samson, wakampiga nondo kichwani. Kumpiga nondo akawa amefariki. Baada ya kufariki wakabeba mwili wakapeleka forest kwenda kuuficha. Then akamwita mke wa marehemu kumpeleka kule kwenye ule mji, naye pia akaamua wakamficha kwenye chumba. Then Musa akaamua kubeba ile mizigo kutoka. Alipotoka mizigo, jamii wakatujulisha jeshi la polisi kwamba kuna watu wanahamisha mizigo kwenye nyumba, njoni. Ndio kwenda kumkuta Musa, tumekamata gari ya mizigo, gari iko kituoni.
Diwani wa kata ya Iyela Musa Abdalla Ismaili amesema tukio hilo limeleta taharuki kwa wananchi wake na hivyo akaviomba vyombo vya dola kuchukua hatua stahiki dhidi ya wahusika wa mauaji hayo.
Tukio hili nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana na kwa huzuni, kwa sababu sio tukio jema na wala sio zuri. Kwa kweli hali jinsi ilivyo ilikuwa haieleweki, ilikuwa ni ya kutatanisha, lakini mwisho wa siku jeshi la polisi limefanya kazi yake, limegundua kwamba mauaji yamefanywa na waliofanywa wamekamatwa. Kwa hiyo sisi tunachosubiria ni wao jeshi la polisi kuendelea na taratibu zingine ili kuondoa hili tatizo katika mtaa wetu na kwenye kata yetu.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert John Chalamila amefika katika eneo la tukio kwa nia ya kuwapa pole wanafamilia na wananchi wa kata ya Iyela na kisha akatoa agizo hili.
Ambaye nimesema huyu RPC na vyombo vyake wafanye utafiti wa kutosha, kwa sababu alisema mara ya kwanza alikuwa na gari aina ya Harrier, aina ya Kluger nyeusi. Leo tena anasema ilikuwa ni Harrier na alikuwepo mzee Ndunguru akawa na bunduki ndiye aliyemuua huyu. Si kweli. Mazingira yote yanaonyesha kwamba huyu kijana alikuwa na uchu na tamaa ya mali za mjomba wake.
Mali za mjomba wake wala sio za kwake.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.